Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Asante Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye neema, Bwana Mungu uliyetukuka, Mungu uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Tunakubariki, tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako. Naomba Baba usimame upande wetu, simama upande wa kanisa hili na kila mmoja uliompa neema kuhudhuria ibada leo. Bwana Mungu, tunakemea kila udhaifu na kila roho zote chafu ambazo hazina nguvu na mamlaka kwa ajili yetu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Naomba neno lako lipenye kwenye masikio ya watu wako. Naomba neno lako lipenye kwenye mioyo ya watu wako, lizae matunda na kuleta mabadiliko ndani yetu, lizae matunda tena matunda, ili tuweze kujua na kufahamu namna kunenda. Baba, tunajifunika kwa damu ya Yesu. Tunaweka ulinzi wako utawale hapa, ulinzi wako uwe pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Hebu tuseme amen. Sasa itakuwa vizuri kama una daftari na una kalamu na uandike kwa utulivu, kwa sababu tumejifunza kwa habari za sheria na nataka leo tujifunze sana. Kumbuka nilisema kwamba niliposema Jumapili ndo mwisho kufundisha, lakini Roho Mtakatifu akanifunulia zaidi tena zaidi kweli kweli, nikafunuliwa zaidi tena zaidi sana. Na nilipofunuliwa nikaoneshwa mengi na nikapewa mengi sana, nikapewa mengi sana. Kwa sababu hiyo nahitaji ni share na wewe mafundisho haya yawe faida kwako pia na faida ya kanisa na faida sote, ili tuweze kuomba na tuone Mungu akitusaidia. Andika. Siku ya Jumanne tumefunza kwa habari ya sheria na tukaangalia sheria za ukoo, za asili ya ukoo, kabila, namna ambazo zinaweza kufunga maisha yetu kwa ajili tu ya mzaliwa wa kwanza hajapata ile haki yake, inafanya na watoto wote tupate shida. Leo tutaangalia hatua nyingine ya pili, sheria ya asili zilizomo ndani yetu. Andika somo hili, sheria ya asili zilizomo ndani yetu. Unajua kuna vitu ambavyo vimo ndani yetu, kuna vitu ambavyo vimo ndani yetu ambavyo vimesimamishwa ndani ya maisha yetu kama asili ya sisi wanadamu, na hivyo vitu vinafahamu na vimo ndani na vimekaa kama sheria ya asili ya maisha yetu, vimekaa kama sheria ya asili ya maisha yetu. Napoongelea sheria ya asili, nini maana ya sheria ya asili? Ama sheria ya asili inamaanisha nini? Sheria ya asili inamaanisha nini? Sheria ya asili ni ile asili ya vitu ambavyo ni asili ya vile vitu vilivyomo ndani ya mwanadamu. Yaani ni asili ya vile vitu vilivyomo ndani ya mwanadamu na Vimekaa ndani ya mwanadamu kwa wajibu ya kisheria, na vile vitu vikianza kufanya kazi ndani ya mwanadamu ama vikiibuka na kufanya kazi ama na kutokea kwa ajili ya kumharibu mwanadamu, vile vitu vinakuwa ni sheria, maana ni vipo kisheria, vipo kisheria ndani ya mwanadamu. Kitu ambacho kipo kisheria huwa na kinajihalalisha, kinajitawala. Ama mtu ambaye yupo kisheria ama watu ambao wapo kisheria wana ule uhakika ya kujua kwamba tuko hapa kisheria ama niko hapa kisheria. Kitu kikiwa ndani ya mtu kisheria huwa kinafahamu na kinamtawala ule mtu kujua kwamba nimo ndani ya huyu mtu kisheria, nimekaa kwa hawa watu ama kwa huyu mtu kisheria. Kwa hiyo nitajitawala ndani yake na nina uwezo wa kujiinua na kufanya chochote kile kwa sababu nimo ndani yake kisheria. Naomba ufungue masikio ya rohoni sana ili unisikilize kwa undani na kwa upeo sana. Na wewe mtu usipojua hivyo utanenda tofauti ama utatenda kitu na ukajiona kawaida, ukaona upo sawa, kwa sababu kile ukitendacho, kile ukifanyacho, ama kile kitu kilichojiinua ndani yako kimejihalalisha, kimo kisheria na kinatenda kazi kisheria. Na wewe utajishangaa ama utajikuta unakaa kwenye hali fulani ya kurelax kwa sababu unaona sawa, unaona sawa kuua, unaona sawa kuiba, unaona sawa kufanya jambo lolote, kwa sababu ni kitu ambacho kinajiinua tayari na chenyewe kimefahamu, kimeelewa, kimejua, kimekaa kisheria. Naomba unisikilize sana, na natamani uwe na masikio ya kunisikiliza kwa hali ya kiroho ili tuweze kuombea vitu hivi. Shetani kama mshtaki wa ndugu, shetani kama mtu anayetushtaki, shetani anatumia hii njia sana kisheria pia. Anatumia hii njia kisheria kwa ajili ya kuharibu maisha ya mtu, kufunga maisha ya watu, na anajua si shida, ni sheria ambayo iliyomo ndani yake, na yeye anaitumia kwa ajili ya kuleta uharibifu ama kuleta ubaya kwa ajili ya maisha ya watu. Katika vitu ambavyo nimeviona ni vibaya sana ambavyo vinatusumbua na vinatuattack sana, ni vitu ambavyo vimo ndani ama vimekaa katika dunia hii kwa wajibu wa asili ya kisheria, vinajijua ni sheria. Mfano, nitoe mfano kabla sijaenda zaidi. Upepo kuvuma, upepo ama upepo tu ni sheria. Yaani upepo duniani uvume ni sheria ya upepo. Utaona tu upepo, mtu unapokuwa unaenda unajua ni upepo, na upepo anafahamu ni sheria. Shetani huyo huyo anaweza akatumia upepo huo huo ambao umekaa kidunia kisheria na upo duniani kisheria, na akatumia upepo huo huo kufanya uharibifu hata wa kuizua nyumba yako, kufanya uharibifu hata kufanya kitu chochote. Hana haja ya kutumia wachawi waganga kukuharibu, lakini anafahamu kimbunga ni kitu ambacho kipo duniani kisheria na ni asili ya hicho kitu. Kwa hiyo anaweza akatumia kimbunga hicho hicho ama upepo huo huo kuleta uharibifu kwa ajili ya mtu. Hebu tutaangalia sheria 8 Sheria nane za asili ambazo shetani huwa anazitumia kuharibu maisha ya mtu. Sheria nane za asili ambazo wa shetani huzitumia kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu ama maisha yetu. Sheria namba moja. Sheria namba moja ni sheria ya uharibifu. Sheria ya uharibifu. Uharibifu ni sheria. Ukiona kitu kimeharibika, kama haujajua kanuni hii, unaweza ukasema ni bahati mbaya, lakini kuharibika sio bahati mbaya. Kuharibika ni sheria ya kitu kuharibika au mtu kuharibika. Na ndio maana tunahitaji hekima na maarifa na nguvu ya maombi kwa ajili ya kuzuia sheria ya uharibifu. Narudia ili mnielewe kwa makini sana. Kanisa, tunahitaji turudi kwenye msingi imara ya maombi. Tunahitaji tuwe na nguvu sana ya maombi kwa ajili ya kuzuia sheria ya asili ya uharibifu. Uharibifu ni sheria. Hakuna kitu chochote duniani kinakaa kwenye upya jinsi kilivyonunuliwa na miaka inavyoenda na kikadumu kuwa mpya vile vile. Nguo ambayo umenunua miaka mitatu iliyopita, leo hii imechakaa, leo hii nguo imeharibika. Umeifanyia nini? Hata usipoifua ukaiweka ndani itaharibika tu, kwa sababu kuharibika ni sheria. Kuharibika ni sheria, uharibifu ni sheria. Kwa hiyo kitu kinaweza kuharibika, mtu anaweza kuharibika, vitu vinaweza kuharibika, watu wanaweza kuharibika, sababu uharibifu ni sheria ya dunia iliyopo ndani ya vitu ama ndani ya watu. Usipoelewa jinsi ya kusimama kuomba, ulichokianza kinaweza kuharibika kwa sababu ni sheria. Na ndio maana ukijiangalia wewe wa miaka 5, jiangalia kwenye kioo wewe wa miaka 18, na leo wewe wa miaka 60 ama 40, haulingani ama hauko vile wa miaka ile 18. Sasa hivi kuna mabadiliko kwako, umeharibika. Nani aliyekuharibu? Nani aliyekupaka tope? Nani aliyekupaka sura yako iharibike, iwe sura isiyoeleweka? Lakini imeharibika kwa sababu sheria iliyomo ndani ya uharibifu inatumika kwa mtu, inatumika kwa vitu. Mtu ambaye alikuwa ni mzuri, kadiri miaka inavyoenda ameharibika, sura imejikunja, imekuwa kuwaje? Ameharibika. Kumbe tunaona kubadilika ama kuharibika kwa mtu, kuharibika ni asili ambayo shetani wanatambua na anajua kuharibika ni asili. Tusipokuwa na nguvu ya maombi, tusipokuwa na uwezo wa kuomba, shetani ana uwezo kutumia uharibifu huo huo. Kilichokuwa kizuri mwaka jana, mwaka kesho kikaharibika. Aliyekuwa mzuri mwezi wa kwanza, mwezi wa sita akaharibika. Aliyekuwa mwombaji mzuri miaka miwili iliyopita, miaka inayokuja akaharibika. Aliyekuwa mhubiri mzuri miaka mitatu iliyopita, miaka iliyoenda akaharibika. Aliyekuwa mzuri kwenye kutoa, miaka inayokuja akaharibika. Ameharibiwa na nani? Sheria ya uharibifu imemharibu. Hebu niangalie. Hebu naomba nifungulie Yeremia. Na ndio maana we need prayer. Na napofundisha haya, kabla hatujaomba, Kabla haujaomba, jichunguze ndani yako mwenyewe. Chunguza ndani yako mwenyewe. Je, hii sheria ya uharibifu inatumika kwangu tayari? Je, kuna maeneo ambayo shetani ameniharibu? Je, nimeshaharibika kwa sehemu? Usipojielewa, ukiharibika ni hatari sana kuwa bora tena. Ukiharibika ni hatari kujitengeneza. Na ndio maana tunahitaji, Mungu ameleta neno hili kwa sababu maalum ya tuweze kujua hizi sheria na tujue namna ya kuziombea ili tutoke kwenye hii hila za shetani, tukae kwenye hali ambayo ni uzuri zaidi, na tuendelee mbele na tumuone Mungu kwa jina la Yesu. Na ndio maana unaweza ukaangalia, kuna maswali ambayo watu wengi hujiuliza. Unamwona huyu alikuwa muombaji mzuri, leo hii sio muombaji tena. Hujawahi kujiuliza kwa mtu yeyote hivyo? Yaani huyu kijana, huyu kaka, huyu dada alikuwa ni muombaji, akiomba mpaka unafurahiwa, mpaka unabarikiwa. Kadiri miaka inavyoenda mbele, usipotambua sheria ya uharibifu inakuharibu, au kama tena juzi. Unashangaa, hivi mbona tena fulani aombagi kama juzi, kama wiki, kama miaka iliyopita, imekuwa kwaje, mbona aombi hivyo tena? Shetani ana akili nyingi sana ya kutumia sheria. Mara anajua mtu yule yule miaka nenda rudi, kitu akiwi kipya kile kile miaka nenda rudi, kitu huwa kinachakaa, kitu huwa kinaharibika. Na ndio maana kuna nyumba uliyewahi kuijenga wewe ukaipaka rangi, ilikuwa ni nzuri ukaipenda, miaka hii nenda si kama ulivyoipaka rangi miaka ile, imeshaharibika. Na ukiangalia, usipojua hiyo sheria utaionea kawaida imeharibika, lakini mwanzoni ilikuwa nzuri. Kitu chochote ulichokipenda miaka iliyopita, usipozingatia maombi ya kusimama imara juu ya sheria, unaweza ukaipenda nyumba leo, baada ya miaka inaenda ukaichukia, imeharibika tu, ghafla tu. Kuharibika ni asili. Yeremia ile sura ya pili. Yeremia ile sura ya pili na ule mstari wa 21, Biblia imeandikwa hivi: nami nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Yeremia ile sura ya pili na ule mstari wa 21. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje? Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa na mzabibu mwitu machoni pangu? Mungu alipanda alikuwa ni mzabibu bora. Alivyopandwa alikuwa ni mzabibu mzuri, alikuwa ni mtu mzuri, lakini kadiri miaka inavyoenda sheria ya uharibifu ikafanya kazi, kamharibu mzabibu mwitu. Tena anajiuliza, anasema ya kwamba anauliza, anasema umeharibikaje mzabibu kama mzabibu mwitu machoni pangu? Mkeo anaweza kuharibika, mmeo anaweza kuharibika, mwanao anaweza kuharibika, kijana uliyemzaa, binti uliyemzaa, ukamlea kwa maadili mazuri, Kadiri miaka inavyoenda, sheria ya uharibifu inaweza kumharibu. Hebu semeni amen. Sema tena amen. Sheria ya uharibifu inaweza kumharibu mkeo. Sheria ya uharibifu inaweza kumharibu mmeo. Sheria ya uharibifu inaweza kuharibu mtoto ambaye ulimlea kwa maadili mazuri. Alikuwa ni mtoto mzuri, heshima nayo, tabia nzuri. Ukimwambia neno moja tu anakuelewa. Ukimwambia kitu fulani tu anakusikia. Lakini sheria ya uharibifu kadiri alivyoendelea tu, unashangaa tu ghafla anakujibu mpaka unajiuliza, huyu mtoto wangu haya majibu kutoa wapi? Ghafla unamwona tu amebadilika, anakuja nani kama mtu ambaye kalewa ajali. Unajiuliza, wewe mtoto ambaye nimekulea vizuri, nimekutunza vizuri, nimekuweka kwenye maadili mazuri, inakuwaje ghafla umeniharibikia tena machoni pangu? Hajaharibika kwa sababu umemlea. Ile sheria ya uharibifu huwa inafanya kazi, shetani anaitumia sana kuharibu kilicho kizuri kikawa ni kibaya. Sema amen. Sheria hii inafanya kazi sana mahali popote. Sheria hii inafanya kazi makanisani. Sheria hii inafanya kazi kwenye mataasisi mbalimbali. Sheria hii inafanya kazi kwenye familia mbalimbali. Sheria hii zinafanya kazi ndani ya mtu mwenyewe binafsi. Sheria inafanya kazi kwa makampuni mbalimbali. Hii sheria adui anaitumia sana. Unashangaa mtu aliyekuwa baraka, mtu aliyekuwa mwema, sheria ile inamharibu. Na hakuna kitu kibaya kwa mtu yeyote ama taasisi yoyote ama mtu yeyote aliyekuwa mbegu bora ghafla akabadilika akawa mbegu baya. Mtu aliyekuwa mzuri akiharibika akawa mbaya, ni gharama kubwa tena kubwa, na hiyo gharama unaweza usiweze wewe kumsaidia na kawa mzuri. Chukulia tu kaka yako ama dada yako ama mama yako ama mke wako ama mume wako aliyekuharibikia machoni pako, jitahidi kuanza kumtengeneza kayo awe bora, mpaka miaka nenda rudi, mpaka leo hii ajawa bora tena. Kwa sababu mtu sheria ile shetani akiitumia ndani ya mtoto ama ndani ya mume ama ndani ya mke ama ndani ya kanisa, na akifaulu yule mtu, ile sheria ya ubaya ya kuharibika ikamkamata na akaharibika, kumfanya awe mwema tena ni ngumu. My God, my God, my God, my God. Kanisa mmekaa kimya sana. Sheria hiyo ikikukamata wewe, ikimkamata mtumishi, ikimkamata mtendakazi, ikimkamata mkeo, ikimkamata mmeo, aliyekuwa mbegu bora, ghafla akawa tangu mwitu, kumfanya awe tena vizuri, ile sheria ikikamata ni hatari sana kukaa vizuri. Na ndio maana leo hii wako wazazi ambao wanatumia gharama kubwa sana kuwafanya vijana wao ama mabinti zao ama watoto wao waliokuwa watoto wazuri, leo hii wameharibika kwenye mambo mabaya, kuwafanya wawe wazuri tena imewagharimu kiasi kwamba imewavunja moyo, imewagharimu kwa gharama kubwa. Na ndio maana mzazi ama sisi ambao ni watu wa Mungu tulioko hapa tuwe na macho manne ya kiroho ya kuitambua hii sheria, ya kumwangalia mkeo ama mmeo, ya kuangalia mwanao ama ndugu yako, ya kujiangalia wewe, ya kuangalia hali fulani ya mambo yako. Utamkumbusha kama ni mmeo, kama ni mkeo, umwambie ndugu, ingia kwenye maombi, sheria ya uharibifu inaanza kukuvamia. Naongea na watu hapa. Sheria ya uharibifu imekuanza. Sikuoni kama zamani. Ulikuwa mwombaji mzuri sana zamani, ulikuwa mtu, na ndio maana uliyemuona aliyekuwa na bidii mwaka jana, sheria ya uharibifu ikiingia ndani yake, bidii inakufa, inamharibu mtu, anabadilika. Na ndio maana to maintain to the same situation, kubaki kwenye hali ile ile miaka nenda rudi, you must be a prayer warrior. Kubaki kwenye hali ile ile, kubaki kwenye kuwa mtu mhubiri vile vile, mwombaji hivyo hivyo, miaka nenda rudi, kitakachokusaidia ni kuwa na nguvu ya kuomba. Na nimekuongezea kitu kikubwa, kutambua sheria ya uharibifu na kuiombea sana. Ukishatambua hii sheria ya uharibifu ukaiombea sana, itakusaidia miaka nenda rudi, kiwango chako cha kuimba kitapungua. Miaka nenda rudi, kiwango chako cha kufundisha hakitapungua. Miaka nenda rudi, kiwango chako cha kuomba hakitapungua. Miaka nenda rudi, kiwango chako cha kumpenda Mungu hakitapungua. Miaka nenda rudi, kiwango chako cha utoaji hakitapungua. Ukisimama, unajua maombi ni nguvu ambayo inatusaidia kumuomba Mungu ama kumwamurisha Mungu aingilie kati. Aingilie kati. Kitu ambacho kilitaka kuharibika, Mungu aingilie kati haraka kisiharibu. Mtu aliyetaka kuharibika, Mungu aingilie kati asiharibike. Sio issue ya kuhama kanisa, sio issue ya kwenda mahali popote. Issue to depend about you. Aliyeharibika hata ukimweka mahali popote ameshaharibika tu, ile sheria imeshafanya kazi. Issue is a prayer. Unajua nguvu ya maombi katika vitu vya kiroho, maombi ni basic ya kila kitu. Yaani katika vitu vya kiroho maombi is a basic. Napoongelea msingi, ni msingi wa kila kitu. Shetani ukitaka kumshinda, beba vitu vikuu viwili. Shetani ukitaka kumshinda, beba vitu vikuu vingapi? Viwili, maombi na utoaji. Mnisikilize kwa makini. Maombi na utoaji. Muombaji yeyote anayeomba kwa bidii, shetani huwa anaga nguvu sana ya kumkamata, maana ni moto. Kwa nini naongelea hivi vitu? Maombi na utoaji ina nguvu sana ya kumshinda shetani. Shetani hanaga maombi, shetani huwa atoaji. Shetani huwa aombi na shetani huwa atoi. Wanayoomba ni mawakala wake ndio wanamuomba yeye shetani. Lakini shetani hawezi kukaa kumuomba Mungu. Shetani na Mungu ni vitu viwili tofauti. Na mtu yeyote anayeomba lazima awe na mkuu, awe na mtu anayemzidi ili aombe kwake. Kama una mtu unayemzidi, you never pray to him. Na ndio maana Mungu hana maombi, maana aombe nani? Shetani hana maombi kwa sababu yeye na Mungu ni vitu viwili tofauti, atamwomba nani? Maajenti wake ndiye wanayemuomba shetani.
Na sisi ambao ni watu wa Mungu tunamwomba Mungu. Kwa hiyo ukiwa mwombaji, shetani kwa sababu hana maombi kusaidia wewe kukupa nguvu ya kumshinda. Sikia nikwambie kitu. Aliye na maombi sana na akaomba sana, na kanisa liona maombi sana na likaomba sana, na kanisa ambalo linahubiri neno bila kuomba ni tofauti. Naomba mnielewe, ni tofauti. Unajua sasa hivi maombi ni adimu sana kwenye makanisa, tena ni adimu sana. Na ndio maana hata wewe tumetangaza maombi ya siku 3, wahudhuriaji ni wadogo, ni wadogo sana. Kwa sababu gani? Maombi ni kitu kingine. Shetani hana maombi, ila shetani ana neno. Mungu hana maombi, ila Mungu ana neno. Munisikilize. Mungu hana maombi, ana neno. Shetani hana maombi, ana neno. Na neno la shetani lina uwezo la kutawala hata kwenye makanisa. Na ndio maana kanisa lenye neno tu bila maombi si kanisa la kusimama hapo. Naomba mnielewe, kwa sababu hata shetani mwenyewe hutumia neno lake kwa ajili hata, unajua katika vitu ambavyo wanangu mnisikilize, mimi ni baba yenu niliyebeba neno la Mungu ndani. Mnisikilize kwa makini, nina neno lisilogoshewa. Nina neno ambalo pindi aliendi kushoto, aliendi kulia, alibebi maarifa ya kukushawishi wewe ili ukae na mimi ama ili ukae kanisani hapa na kuhubiria neno ambalo Mungu amelituma akaliweka ndani yangu ili kufungue wewe upate maarifa na upeo wa kuweza kusimama na kuomba. Situmii neno la ujanja la kukufanya ukae na mimi ama uambatane na mimi. Baada ya kukuhubiria nataka nikuombee ama uombe, kwa sababu neno hata shetani analo. Na wachungaji wengi sasa hivi wengi wanatumia maneno ambayo ni ya shetani. Kuna makanisa mengine wanaambia kufunga sio lazima. Ni neno la Mungu ama ni neno la shetani? Ziko kanisa ambazo kutoa sadaka hutakiwi kutoa, fungo la kumi hutakiwi kutoa. Hujawahi kusikia wahubiri wanahubiri hivyo? Haleluya. Kuhusu neno tu, shetani ndo ana neno kuzidi hata wewe. Shetani alipomfuata Yesu hawakupigana kwa maombi. Alipomfuata Yesu alimfuata kwa neno. Akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe iwe mkate. Alimwendea kwa neno. Haleluya. Akumfuata kwa maombi, piga. Alimwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, ni neno ndio alimfuata. Sasa wewe ambaye hautambui upeo wa kimungu, unaweza ukashawishika ama ukaibiwa na neno la kishetani ambalo limekata ndani ya mtu, akakushawishi na akakuiba. Na isiwe neno la Mungu kabisa, ni sio neno la Mungu. Kwa hiyo shetani anaweza akaweka sheria ya uharibifu kwa mchungaji, ahubiri neno la Mungu ni neno la akili yake. Shetani akakamata akili zake akaanza kufundisha, na neno akifundisha, unajua ubaya wa neno kwa hivyo akifundisha, kama ulikuwa unaenda kulia unageuka kushoto. Baadaye akikwambia usiamini sana unabii, usiamini sana kuomba, neno likikaa kwenye akili yako linatosha. Neno, mpanzi alienda kupanda, alivyopanda moja iliangukia kwenye miiba haikumea, nyingine kaangukia kwenye miamba haikumea, nyingine kaangukia kwenye nini, kando ya njia ikakanyagwa. Iliangukia kwenye udongo mzuri ndio ilimea. Inamaanisha kwamba nikikuhubiria hapa wewe, kama huna chemchemi ya nguvu ya maombi ambayo imekutengeneza kwa udongo mzuri, neno langu halikai kwako. Maana neno la Mungu ni roho, it depend about you. Kama ndani yako hauna ile roho wa Mungu alitakaa. Baada ya kumaliza kuhubiri hapa, ukitoka nje, wanaongeaongea tu mambo yao. Halo? Wanaongeaongea mambo yao. Lakini siku moja jikite uombe, Ukaomba, ukaomba na ukahisi utukufu wa Mungu kwako. Ukaomba ukasikia uwepo wa Mungu umeshuka, ukaanza kulia. Ulikuwa umesimama umeshindwa kusimama, umekaa. Ulikuwa umekaa unashindwa kukaa, ukalala, ukalala ukagaragara. Baada ya kumaliza maombi, moyoni mwako uwe hauna hela, uwe una hela, uwe ulikuwa ni dhaifu, utajisikia amani, utajisikia mwenye nguvu, utajisikia mwenye uweza, utatamani kuona kwamba hata nikifa leo ni sawa, najisikia niko vizuri. Maana maombi inakutengeneza, inakusaidia kufanya mawasiliano mazuri na nani? Na Mungu. Si tu nikuhubirie nikuache, nenda neno lifanye kazi, hamna. Kama wewe ni uko ndani ya mwamba, neno litafanya kazi. Samuel kilio hivyo. Nikuhubiria hapa, tushagahubiria watu hapa juu ya utoaji. Sijawahi kuona wametikisika kutoa. Washagaribiwa na sheria. Tushahubiria watu. Unajua, labda nikwambie kitu hichi. Katika vitu adimu kwa Mungu ni neno. Ndio maana si kila mtu anajaliwa kulipokea lile neno na kwenda nalo. Wengi wao mnaliacha hapa, na ukifika nje hata rafiki yako hapo hapo akikuuliza mhubiri amehubiri nini, utasahau. Baba amehubiri nini, hautajua. Leo mmehubiri nini? Naomba uwe na desturi tu, mkitoka hapa, kama ni mke na mume, ukitoka hapa muulize baba amehubiri nini. Mwingine kwa amelala, mwingine hajui chochote. Kwa sababu gani? Neno huwa ni adimu mpaka lije ndani yako, ina maana linakusudiwa na Mungu juu yako. Na ndio maana kila analipokea neno ni yule aliyekusudiwa na Mungu kwa ajili ya lile neno. Si kila mtu anaweza kupokea neno, ni wale waliokusudiwa, na huwa linatumwa maalum kwa wale waliokusudiwa. Ndio maana nitahubiri haya, kuna wengine wataona upuuzi. Nitahubiri hapa, kuna mwingine atahisi kwamba labda nasema mimi. Nitahubiri hapa, kuna mwingine atajisikia vibaya. Lakini aliyekusudiwa atalisikia moyoni na litaanza kufanya kazi na atajielewa kabisa, na atasema hapa kweli sheria ya uharibifu ilianza kutumika kwangu. Sheria ya uharibifu adui alitaka kuitumia kwenye familia yangu. Sheria ya uharibifu alitaka kuitumia kwenye huduma yangu. Lazima nipige sheria niivunje. Lakini ambao kukusudiwa kulisikia neno hataelewa chochote na atatoka hapa akiwa kapa, hakuna atakachokipokea. But ukifaulu kuomba katika hali ya moyo, watu wa Mungu, ukiomba utasikia amani, utasikia nguvu. Naomba neno hili Mungu amelituma na likukusudie wewe, na likusudie kanisa hili, na likusudie ili tusonge mbele. Sema nataka leo kila sheria ya uharibifu haitanifunga, haitanikamata.
Kila sheria ya uharibifu haitanifunga, haitanikamata.
Sema natoka leo.
Toka leo.
Sema najitoa chini ya sheria ya uharibifu.
Najitoa chini ya sheria ya uharibifu.
Najitoa.
Najitoa.
Inua mikono yako, sema katika hali ya moyo. Sema katika hali ya moyo. Speak out. Sema katika hali ya moyo. Sema najitoa leo kwenye sheria ya uharibifu.
Najitoa leo kwenye sheria ya uharibifu.
Najitoa leo chini ya sheria ya uharibifu kwa jina la Yesu.
Najitoa leo chini ya sheria ya uharibifu Kwa jina la Yesu.
Natoa mke wangu chini ya sheria ya uharibifu.
Natoa mke wangu chini ya sheria ya uharibifu.
Natoa mume wangu chini ya sheria ya uharibifu.
Natoa mume wangu chini ya sheria ya uharibifu.
Natoa uzao wangu chini ya sheria ya uharibifu.
Natoa uzao wangu chini ya sheria ya uharibifu.
Nalitoa kanisa chini ya sheria ya uharibifu.
Natoa kanisa chini ya sheria ya uharibifu.
Kila uharibifu ambaye shetani ameutumia kuharibu kanisa, ninafuta hiyo sheria, nafuta hiyo sheria, nabomoa sheria, naifuta hiyo sheria kwa jina la Yesu.
Kila uharibifu ambao shetani ameutumia kuharibu kanisa, Nafuta sheria, Nafuta sheria, Nafuta sheria Kwa jina la Fire, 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 fire.
Sema fire, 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 fire. Sheria ya uharibifu juu ya watu.
Sheria uharibifu Watu wa Vunja leo.
Wa Mungu naivunja leo Sheria ya uharibifu juu ya kanisa naibomoa leo, naivunja leo sheria ya uharibifu juu ya huduma naibomoa leo.
Sheria Sheria
Sema toka, yayuka, potea, potea, achia viongozi, achia washirika, achia wazee, achia wachungaji, achia walimu, achia manabii, achia mitume, achia, achia, achia Jesus. Hebu nisikilize, nisikilize. Sheria hii ni sheria ambayo ni ngumu sana, na shetani anaitumia kwa hekima na akili sana, akijua uzuri haudumu miaka yote. Aliyekuwa mzuri leo anaweza kabadilika kama mbaya kesho. Kilichokuwa kipya leo kinaweza kwenda kikaharibika, kikachakaa. Ambao wameshafunga ndoa ama ambao anaishi mke na mme, upendo wenu ule mlivyokutana na mkaoana na mkaahidiana kweli katika dunia yote hii, sijaona mwanaume kama wewe, sijaona mwanamke kama wewe, takupenda maisha yangu yote, katika tabu, katika furaha, katika raha, nitaishi na wewe, sikuachi, wewe ndiye wangu. Ameongea leo. Kadiri miaka inavyonenda, kadiri miaka inavyonenda, sheria ya uharibifu inachukua nafasi. Sheria ya uharibifu inachukua nafasi, ndoa inaanza kuharibika. Hatua moja, ndoa inaanza kuharibika. Ndoa inaanza kuharibika. Kadiri miaka inavyonenda, ndoa inaanza kuharibika. Labda tulikuwa tujui sheria. Wangapi wananielewa? Unanipata vizuri? Labda tulikuwa tuijui sheria. Hizi spika nilizinunua zikiwa mpya kabisa, mpya, zinatoa sound nzuri, mpya, yani mpya kweli, zinang'aa vizuri. Kadiri miaka inavyoenda, zimeshaharibika, zimepauka, zinakuwa za kutengeneza kila wakati. Kwa nini zimeharibika? Sheria ya uharibifu inafanya kazi kwenye spika hizi. Spika zimeharibika, zimekuwa za zamani. Jaribu kuangalia mwenyewe, angalia kushoto, angalia kulia, angalia mbele, muone rafiki yako yupi ambaye unamjua, ama kanisani hapa ama mahali popote, aliyekuwa mtumishi mzuri, aliyekuwa mtumishi mzuri, mwombaji mzuri, anabidii na kanisa vizuri, anabidii kuhudhuria ibada vizuri, anabidii na mambo ya Mungu vizuri. Angalia leo hii, je, yuko vile vile ama sheria ya uharibifu imeshamharibu? Halo, ameharibika. Na mbaya zaidi, aliyeharibika na sheria hii huwa mtu hatari sana, huwa mtu hatari sana kwenye huduma, hatari sana kwa watu wengine, hatari sana hata kwa maisha yake mwenyewe ya kimungu. Nishagawahi mimi miaka ya nyuma kutamkiwa na baba mmoja aliyekuwa ni mtumishi wa Mungu, aliokoka akasimama imara, baadaye akaachana na wokovu, akaanza kufanya biashara ya mahindi. Mimi nilivyookoka, yule jamaa akaniambia, na mhifadhi jina, akaniambia, umeokoka Morris, utaweza wokovu kweli? Tuulize sisi, tuulize sisi.
Kanisani ilikuwa ni kila siku. Tulisimama, tuliokoka vizuri na nilikuwa mtumishi. Mimi ndo nilikuwa nabeba begi la huyo askofu huyo. Huyo mimi ndio nilikuwa nabeba begi lake huyo ambaye uko naye. Mimi ndio nilikuwa mmoja wa watu wanasimama naye kweli. Lakini leo hii nafanya mambo yangu. Leo hii nafanya shughuli zangu, nimeachana navyo. Na kushauri bado kijana mdogo, fanya kazi zako. Unanisikia? Na kushauri bado kijana mdogo, fanya kazi zako. Fanya maisha yako. Achana na mambo ya wokovu, achana na mambo ya utumishi. Nilipomsikiliza nimesema shetani ana neno. Lile lilikuwa ni neno la Mungu la shetani. Nikakaa siku tatu siendi kanisani. Na mimi baba siponiona ananitafuta, Morris. Maana akiniona mimi ndo tegemeo. Lile neno siku tatu siende kanisani, nikaanza ofisini kwangu nashinda. Lakini nikishinda pia napigwa dora, lakini moyo unauma. Ya kwanza nashinda ofisini, ya pili ofisini, ya tatu ofisini. Baba kanipigia simu, Morris unaumwa? Hamna baba, siumwi. Mbona huonekani? Nipo baba, ubize tu nitakuja. Nitakuja baba. Nitakuja. Maana asipohubiri yeye nitahubiri mimi. Asipoombea watu nitaombea mimi. Neno lile la kishetani ambalo limewekwa ndani ya aliyeharibiwa na sheria ya uharibifu akanirudisha nyuma. Atukuze Mungu, niliwaiwa mapema. Halo? Naongea na mtu hapa. Niliwaiwa mapema tena na mtu ambaye hakuokoka, hajaokoka. Ndugu yangu mimi ambaye hajaokoka ndio ananiambia, wewe mbona ni mtumishi? Iweje siku hizi unakaa bwana, nenda kanisani. Mambo achana nayo, sio size yako, sio level yako tena hayo. Nikajiuliza vipi? Kaambia achana nayo bwana. Wewe hujioni wewe ni mtumishi kabisa. Bwana, nenda kanisani. Achana na haya hata yakufai tena hayo. Mungu alitumia punda kuongea. Alitumia punda kuongea. Alitia neno lake kwenye punda likamwongelesha Balaam. Amen. Nataka unielewe vizuri sana. Baadaye kesho tu na sikia niwaambieni kitu. Ni heri shetani akuharibu uwe chini ya mchungaji mwema. Kuna wachungaji wengine ukiharibika hakutafuti. Ukirudi nyuma hana muda na wewe. Watu wanielewe hapa. Yaani ukirudisha majeshi nyuma utakufa na maisha yako mwenyewe. Hana muda wa simu kukupigia, hana muda wa kuongea nawe chochote, hana huo muda. Hana muda. Mimi aliponiuliza tu, nitakuja, sawa, akakaa kimya, hakunitafuta tena. Ukiona mtu anayekutafuta wewe, anakupigia simu anakuuliza uko wapi, mbona umechelewa, mbona why, njoo kanisani, mpende huyo mtu. Mpende huyo mtu. Nani anasema amen? Hebu sema amen tena zaidi hapo. Nisikie tena amen yenye nguvu. Sema amen, amen. Love that pastor. Mpende huyo mtu. Kuna mtu hana muda wa kuinua simu apige na ni mchungaji.
Ukienda ndo mnaishana hapo hapo, hana cha kutafuta kabisa. Na akijitahidi kidogo atatuma mtu ama atatuma watu waongee nao, lakini yeye hana huo muda, hana. Nimekaa, sheria ya uharibifu inataka kuanza kuniharibu, naanza kufikiria kwamba ngoja nijipange sasa vizuri, nifanye mambo yangu, nifanye kazi zangu Bwana. Yaani kila wakati kanisani nifanye mambo yangu. Punda ikaongea kwa mtu ambaye hajaokoka. Niliposikia hiyo, alipoongea ile maneno nikasikia, nikajiwaisha mapema kanisani, yaani mapema kweli. Aliponiona alinipita, akanipita. Nikajiuliza nitaendaje kwenye ofisi yake. Baadaye akapita tena, ananiona. Alipoingia ofisini ndo akatuma mtu nitie Morris aje. Akaanza kunishauri. Aliyeharibika na sheria ya uharibifu huwa ni mbaya sana, kumsaidia ni ngumu sana. Na ndio maana leo hii kuna washirika ambao wamerudi nyuma, ukiwafuatilia inakuwa ni ngumu kuwarejesha tena, maana sheria ya uharibifu imewaua. Kuna mtu ananielewa? Hebu omba haya maombi. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tumia mamlaka, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila aliyeokoka, kila mshirika aliyesimama kwenye madhabahu hii na sheria ya uharibifu imemharibu, kwa jina la Yesu tunaivunja hiyo sheria.
Kila aliyeokoka, kila mshirika aliyesimama kwenye madhabahu hii na sheria ya uharibifu imemharibu, kwa jina la Yesu tunaivunja hiyo sheria.
Sema tunaivunja hiyo sheria, tunaibomoa hiyo sheria.
Tunaivunja hiyo sheria. Bomoa hiyo sheria.
Achia watu wa Mungu, achia mama yule, achia kaka yule, achia dada yule, achia.
Achia watu wa Mungu. Achia mama yule. Achia kaka yule. Achia dada. Achia.
Sheria ya uharibifu inamharibu mtu, anakuwa tangu mwitu. Unajiuliza maswali, huyu dada ameharibikaje? Na ndio maana ukimwona mtu anabidii kuhudhuria ibada, mnisikilize watu wa Mungu, wangapi wananielewa? Ukimwona mtu anabidii kuhudhuria ibada, ingia kumwombea. Hivi mtu ananielewa? Ukiona mtu anabidii kuhudhuria ibada, na ndio maana kanisani tutafanya maombi hata siku ya usiku wa mkesha. Hata nataka niweke vikundi fulani vya maombi ambao Mungu ananiongoza mabadiliko makubwa. Ukiona mtu anabidii kuhudhuria ibada, ingilia kati kumwombea haraka sana kabla sheria ya uharibifu haijamharibu. Ukiona mtu anabidii ya kuhudhuria ibada, omba sana kabla sheria ya uharibifu haijamharibu. Ukiona mtu ana bidii ya kuomba, ingieni kati kwa ajili ya maombi ya kuvunja sheria ya uharibifu. Ni mbaya sana, shetani wanaitumia. Hebu nifungulie, hebu fungua andiko hili. Fungua andiko hili. Mithali ile sura 27. Mithali 27. Mama umefika hapo? Hebu soma Mithali 27. Soma mstari wa 23. Mithali 27, sura 27.
Amen. Imeandikwa, Fanya bidii
Fanya bidii
kuijua hali ya makundi yako
kuijua hali ya makundi yako
na kuangalia sana ng'ombe zako,
na kuangalia sana ng'ombe zako, kwa maana
kwa maana mali haziwi za milele,
mali haziwi za milele
na taji je, yadumu tangu kizazi hata kizazi?
hata kizazi. Ishi hapo mama. Fanya bidii kujua makundi. Fanya bidii kujua makundi yako. Tukiwa kanisani hapa tuna zone. Lazima tuangalie hizi zone zinaendeleaje. Kwa sababu kama hakuna maombi husika kuombea sasa hivi vitu vya sheria ya uharibifu, zoni ambayo ilikuwa na bidii nzuri na viongozi kuwa na bidii nzuri, sheria ya uharibifu itawaharibu, makundi yanakufa. Hakuna tena zoni, hakuna kuhudhuria, hakuna tena chochote, tayari ameshaharibiwa na sheria ya uharibifu. Tusipokuwa makini kwa hili, ndo vitu ambavyo shetani anatutafuna. Waliokuwa na bidii ya kumfanyia, ya kumtumikia Mungu, leo hii hiyo bidii haipo tena, ameshaharibika. Kundi ambalo lilikuwa lenye bidii la zoni tayari limeshaharibika, limeharibika. Sheria ya uharibifu imemharibu. Kuna mtu alikuwa anaweza kuomba zamani, mshike leo, job, mshike leo, mweke kwenye madhabahu, omba. Ulichokola miaka miwili pita, aweze kufanya leo tena. Sheria ya uharibifu ishakuharibu. Alikuwa ni mbona huyu sasa hivi haimbi kama zamani? Alikuwa anaimba sana huyu, na alikuwa anaimba vizuri sana, iweje ghafla haimbi tena? Mbona kiwango kimeisha? Sheria, shetani ameitumia sheria ya uharibifu, imeharibu kiwango chake cha kuimba. Sema amen. Sema amen. Fanya haraka, fanya bidii kuijua hali ya makundi yako. Mathayo, hebu fungua Mathayo. Mathayo sura ya 5. Mathayo ile sura ya 5. Mathayo ile sura ya 5 na ule mstari wa 13, hebu nisome haraka haraka. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Inamaanisha kwamba mtu aliyekuwa bora akiharibika, hey, utamsaidiaje? Hata ukimwelekeza anakwambia tushakatumika sana. Ukimwambia Mungu anakupenda, tulia, nishakajichokea zangu. Hebu nenda ukaangalie mama ambaye ameshaharibika kwenye ndoa, alafu mshauri habari za ndoa. Angalia mtu ambaye aishaga haribika kisaikolojia, aishaga haribika akili, aishaga haribika kwenye habari ya mambo ya Mungu, aishaga haribika kwenye kitu chochote. Nenda umfanyie counseling ili arudi sawa. Kama si neema ya Mungu, yule mtu huwezi kumrudisha. Sheria ya uharibifu imeshamharibu. Kuna mtu unaweza kuongea naye vitu vya Mungu, yaani kwake ni upuuzi, anaona tu kawaida. Aishaharibika na sheria ya uharibifu. Hii sheria ni mbaya, shetani anaitumia makanisani, shetani anaitumia kwenye familia, shetani anaitumia kwenye vikundi, shetani anaitumia ndani ya watu. Tatu.
is mistake. Mtu aliyeharibika, chumvi iliyoharibika itatiwa nini hata ikolee tena? Si rahisi hata kuelewa, hata kujibu, hata kutukana, ataongea. Unashangaa kijana uliyemfundisha, kijana uliyemlea akakujibu anavyojisikia. Ukajiuliza ni nini, ukajua huyu ameharibika huyu, na hauwezi ukamsaidia tena, maana akiharibika hapo shetani anamtafuta amtafune, anamtafuta ampeleke pabaya, anamtafuta, anamtafuta. Usipokuwa na moyo wa ubaba utaachana naye, ndio anaenda kuharibika. Watu wengi wameharibika kwenye maisha yetu, watu wengi wameharibika kwenye utumishi kwa sababu sheria ya uharibifu ilichukua nafasi kwenye maisha yake. Kama ni mke wako, hii sheria imeanza kwake, ingieni kwenye maombi haraka. Ingieni kwenye maombi ya kufunga haraka. Kama ni mmeo, hii sheria imeanza kwake, ingieni kwenye maombi haraka. Kama ni mchungaji, hii sheria imeanza kwake, ingieni kwenye maombi haraka. Kama ni viongozi, sheria zimeanza kwao, tuingie kwenye maombi haraka, watu wa Mungu. Kama ni wanao uliowazaa, ukianza kuona tu mara anarudi nyumbani na ajali, muda umeenda, mara atakichukua kitu chochote na ajali kukitubia, let us pray. Tuingie kwenye maombi haraka. Atakapokuwa tayari ameisha haribika, chumvi haifai tena, utaitia nini? Ndio maana utaitia nini? Utamsaidiaje tena awe mtu mzuri? Mshirika aliharibika kwa sheria ya uharibifu, utajitahidi sana, hautamsaidia. We need to pray. Tunahitaji kanisa tuongeze nguvu ya maombi, tuongeze juhudi ya maombi, tuongeze kama hili mnanielewa na kama we are together mnanisikiliza, tuongeze bidii ya maombi. Watu wengi shetani amewakamata kwenye sheria ya uharibifu. Jiangalie wewe mwenyewe bidii yako ya juzi na ya leo. Jiangalie maombi yako ya jana na ya leo. Jiangalie jinsi ambavyo ulivyokuwa ukimpenda Mungu na leo. Jiangalie, uangalie kwamba hapa kuna sheria ya uharibifu inaanza kufanya kazi kwangu. Mtu aliyeijua kweli akaiacha kweli akarudi nyuma, huyo mtu ni hatari. Ukimwona mshirika yeyote ambaye alikuwa bora, munisikilize, awe mshirika, awe kiongozi, awe mzee wa kanisa, awe pasta, awe nani, ukimwona yeyote aliyekuwa bora katika Bwana leo hii si bora tena, hana muda tena na Mungu, hana muda, ameshaharibika. Mtu yule usijaribu kumfanya kuwa rafiki yako, usijaribu kumsogeza karibu. Na kama unataka umsaidie, ingia kwenye maombi kwa ajili yake, usimsikilize, maana ameshaharibika. Kila utakachokiongea atakucheka, kila utakachokiongea ataona ni upuuzi, kila utakachokiongea anambia wewe nini, wewe nini, kipi ambacho sijui. Mtu yule kumsaidia is a prayer, ni maombi. Maombi huwa inafanya kazi kumsaidia Roho Mtakatifu aingilie kati, Mungu aingilie kati. Na ndio maana watu wakina Paulo walipokuwa wamefungwa gerezani, maombi ilisaidia Mungu aingie kati. Petro alipokuwa amefungwa gerezani, maombi ilisaidia malaika ashuke aingie kati. Prayer, alipofungwa gerezani, kanisa liliomba kwa juhudi, naye Petro akatoka gerezani. We need prayer kuwasaidia watu ambao sheria ya uharibifu imesha waharibu. Omba kwa ajili ya mume wako, omba kwa ajili ya mke wako, omba kwa ajili ya watoto wako, tuombe kwa ajili ya kanisa. Let us pray kwa ajili ya kanisa.
Kwa ajili ya kanisa. Yuko mtu ambaye ulikuwa ukimpigia simu tuwahi kanisani leo, hamna, sheria uharibifu umeshamharibu. Vitu vinachakaa, vitu vinaharibika. Na ndio maana uzuri wa mtu mwombaji huwa anajisikia ndani. Mgeukie mwenzio mwambie unajisikiaga ndani. Uzuri wa mtu mwombaji anajisikia ndani. Anajisikia ndani, iko sauti inamuongelesha ndani. Wewe sio yule wa jana, wewe sio yule wa juzi. Si kiwango chako cha kuomba hichi, si kiwango chako cha kufundisha, si kiwango chako cha bidii na Mungu. Usipojisikia ukaendelea kutokutulia, sheria ile inachukua nafasi, itazidi, itazidi, mwisho wa siku itakukamata. Ikikukamata ndio utamani tena. Utamani kuomba, utamani kuhudhuria ibada, utamani kutoa, utamani chochote. Leo hii imewafunga watu hapa, hata ukiwaambiaje ameshagaribika. Hata ukifundisha nini, hata ukifundisha ameshagaribika, asaidiki tena. Tunahitaji Mungu aingilie kati kwa maombi. Tunahitaji Mungu aingilie kati. Mungu akiingilia kati anafanya kitu hichi. Unajua nimesema sheria 8, nitaomba hii sheria moja nifanye kwa bidii, alafu Mungu anisaidie nimalize sheria zote na tuanze kuziombea, na nitatengeneza prayer point ya sheria hizi, na nitaweka vikundi vitatu. Kila kikundi kitakuwa kinaomba kulingana na mtiririko wa maombi ya sheria haya. Na kumbuka siku ya Jumapili, I'm serious for this. Siku ya Jumapili tunaanza maombi hapa. Kuna watu wako na vikundi vya kuomba saa 1. Nashukuru Mungu tu kuna namna Mungu amenielekeza. Praise and worship hapa wanaanza ku worship saa 3. Wawepo watu wawili, wawepo watu watatu, wachelewa wasipochelewa nita worship mimi na mke wangu na viongozi ambao watakuwa wameshakuja. Yaani ili tu praise naomba ielewe. Maombi yataanza saa 1:30 au saa 1 kamili. Lakini maada maalum ni saa 2 mpaka saa 3 kamili maombi yanakuwa yameisha. Tunaingia praise and worship. Praise and worship ita worship mpaka kwenye saa 3 na madakika 40 hivi ama dakika 35. Watu wawepo wawili, wawe wanne, wawe watano, ndivyo itakavyokuwa. Baada ya hapo waimbaji nyimbo binafsi nataka nifunje leo. Ataimba mmoja ama wawili, kina nitafutia nafasi. Kuna jinsi naitafuta hiyo. Taimba mmoja ama wawili ama wasiimbe kabisa. Baadaye atapanda mhubiri wa neno kwa ufupi la sadaka, atahubiri. Akimaliza mhubiri, mimi nitapanda saa 4. Nataka niwe na muda mrefu wa kukufundisha na kukuombea. Na ikifika saa 6 na madakika umo ndakuwa nimemaliza ibada. Na sitakuwa na muda wa kukuombea sana kwa sababu natengeneza mfumo wa kumaliza ibada saa 6, neno la Mungu liwe kina sana. Alafu ombi na maombezi kwa wahitaji nitaanza kuombea kuanzia saa 8 kwenda juu. Wangapi wananielewa? Maombi na maombezi kwa wahitaji nitaanza. Bado ninaiarrange mpaka saa 6 ndio nimehakikisha nimemaliza ibada saa 6. Nikimaliza ibada saa 6 nitakuwa na maombi na maombezi kwa wahitaji ambayo itaanza muda kwenda. Naombea mtu, hakuna ambaye sitaacha kumwekea mkono kichwani. Nitafanya hivyo. Kwa hiyo hili ulielewa, lakini kama na wewe sheria uharibifu umeshaingia kwako, umeshaanza kuharibu, utaona kawaida. Sema nakataa hiyo sheria sinifunge. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Sheria ya kwanza ambayo tunatakiwa tuivunje, na tuivunje kwa bidii zote. Yeremia sura ya 18. Yeremia sura ya 18 na ule mstari wa 4, Biblia imeandikwa, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifinyanza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Kile chombo kilichoharibika kwenye mikono ya mfinyanzi, mfinyanzi akukitupa kile chombo, akukiacha kile chombo, akukisa kile chombo, alikifinyanga tena upya, akakitengeneza tena upya kwa jinsi alivyoona yeye. Jumapili ndio utanielewa vizuri ufunuo. Akuisusa, kuiacha, ilibidi tena akitengeneze upya kwa jinsi alivyoona yeye mfinyanzi. Sheria ya uharibifu iliharibu kile chombo ambacho mfinyanzi mwenyewe alikitengeneza, kikaribika. Kuna jinsi kanisa inaweza kuharibika kwa namna moja nyingine, huduma inaweza kuharibika, utaratibu unaweza ukaharibika, mwenendo unaweza ukaharibika, utaratibu wa mambo ya kanisa unaweza kuharibika, mtu anaweza kuharibika, lakini mfinyanzi aliyemfinyanga hata ruhusu, lazima tena atakifinyanga upya kwa jinsi ambavyo yeye apendavyo yeye. Haleluya. Lazima kila kitu kitarudi kwenye nafasi yake. Lazima kila kitu kitakaa kwenye nafasi yake. Mfinyanzi atakifinyanga upya tena. Mfinyanzi atakitengeneza upya tena. Na kila kitu kitakaa kwenye nafasi yake tena. Kila kitu kitarejea kwenye nafasi yake tena.
Amen.
Aliyekuwa naimba ataimba tena kwa jina la Yesu. Aliyekuwa mwombaji ataanza kuomba tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliyekuwa anahubiri ataanza kuhubiri tena. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kila kitu mfinyanzi atakifinyanga kitarudi upya kwenye mikono yake, atakifinyanga tena. Sheria ya uharibifu itakuwa imeshindwa kwa jina la Yesu. Itakuwa imeshindwa kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo, kuanzia leo, kila sheria ya uharibifu imeshindwa mahali hapa.
Kuanzia kuanzia sheria shindwa mahali hapa.
Sasa msikilize, tunaomba leo kwa ajili ya kanisa. Kama kuna sheria yoyote ya uharibifu ilikuwa imeingia na kuharibu utaratibu, kuharibu watendakazi, kuharibu chochote kile, tunakiondoa na kitakuwa kimeondoka. Sema amen. Wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako utajikagua, sheria ya uharibifu ilikuwa imekukamata ama imeanza taratibu. Ushagawahi kumwangalia mwanao ukamwambia wewe unataka kuharibika? Nani shaye kuongea? Eh? Mbona semi? Eh? Mara hata kama ni mkeo, hata kama ni rafiki yako, na wewe unataka kuharibika. Mtu mwenye macho ya rohoni anaweza kuangalia mwenzie, mtu yeyote akamwambia wewe unataka kuharibika. Ukimwambia hivyo au mwambia ukosei, uko sahihi, jitahidi umsaidie mapema. Usipomsaidia ile sheria ikimkamata akaribika kweli kweli, basi utamsaidia tena.
Halo, mtu ananielewa? Hautamsaidia tena, ameshaharibika. Na ndo pale unakuta ama mzazi anaamua kumwacha hivyo hivyo, anachana naye hivyo hivyo, huyu ameshaharibika. Ndio maana kuna watu huwezi ukamwambia chochote, ameshaharibika kwenye upande huu. Unataka uendelee kuharibika ama unataka ufinyango upya? Sisikii. Sisikii. Mtu ambaye inabeba nguvu. Uendelee kuharibika au ufinyango upya? Naomba usimame. Tunaomba sheria ya uharibifu leo. Kama imeisha kuduisha dumu sana nafsini mwako, ni hatari sana. Huwa ni hatari sana. Hakunaga ushauri pale, hakuna maelekezo, hakuna mwongozo. Ukimshauri, ukimwambia, ndo unampoteza, ndo unampoteza kwa sababu ameshaharibika tayari. Sitaki mtu aharibike. Na kama kuna mtu aliharibika, taka kufinyange upya. Ina mikono yako juu. Shaka niribu shaka. Sheria hii imeua wengi. Sheria imeharibu wengi ambao nawafahamu mimi, ambao ninawajua wanangu ambao nilikuwa nikiwatambua. Sheria imewaharibu. Sheria hii imeharibu wengi. Bwana Mungu, ninakuja kwako. Imba ukiwa huko. Unifanye kama, imba ukiwa huko, upendavyo. Toa sauti yako tu kwa sauti na itasikika. Mwenye maiki moja, Benita ndio ushike maiki moja ya hapo. Ya.